Wafungwa ambao wamefungwa kwa makosa ya ikulu. Kwa nini? Kwa sababu ndiko anakoelekea. Majeshi, majeshi. Akiwa gerezani, jamaa wawili wakaota ndoto, mnyweshaji wa mfalme na mwingine ni na mwokaji wa mfalme. Wakaota ndoto. Walivyoota ndoto wale jamaa wakaamka asubuhi, wanaziongelea ndoto zao. Umeota nini? Mimi nimeota moja, mbili, tatu, nne. Huyu umeota nini? Nimeota mbili. Lakini cha ajabu ni kwamba siku zote wanaotaga, ila ota ya leo haiwapi amani. Kila mmoja ana shauku, ana kiu ya kujua ndoto hii niliyoota inaweza kuwa inaelekea wapi, inamaanisha nini. Nakwambia hivi, jana nilikwambia kwamba Mungu atakupa akili ya kuanza kitu, lakini kumbuka kabisa kwamba kile unachokianza lazima awepo mtu anayekihitaji kitu hicho. Mungu amewaruhusu waote ndoto ni wateja wa Yusufu. Amewaruhusu waziote ndoto kwa sababu yupo ambaye inabidi azitafsiri hizo ndoto. Huwezi ukaota alafu asiwepo wa kutafsiri, lazima awepo wa kutafsiri. Wako gerezani, hawatatoka kwenda kuuliza nje. Inawezekana mle ndani inabidi awepo mtu ambaye ana solution yao. Na nikakwambia hivi, ukipewa akili ya kutatua tatizo la mtu ndo sifa inakoanzia. Kwa hiyo nawaona mnyweshaji na mwokaji wanatamani mtu mmoja awatafsirie ndoto walizoziota. Na bahati nzuri wakati wameongea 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 wamemaliza, baadaye Yusufu amewasikia kwamba bwana, wewe una shida gani? Wewe umeota nini? Hebu nihadithie. Mimi nimeota bwana, sijui nilikuwa eti nimechukua kikombe afu nikawa nampa mfalme anakunywa, afu nikammiminia tena akanywa. Akasema ah, okay. Akasema ndoto yako ni nzuri, kimsingi baada ya muda tu kutakuwa na sherehe ya kifalme, wewe utarudishwa kazini na utamimina vile vile. Akapiga na makofi aisee, asante Yesu, kumbe narudi kazini. Jamaa mwenzake naye akatamani ajue kwa sababu gani? Ndoto yako nzuri, bila shaka hata mimi nitarudi kubeki mikate, mimi ni mwokaji, hebu ngoja nione na itakuwaje. Yusufu, na mimi ya kwangu nilikuwa nimebeba kikapu kina mikate, alafu sijui ndege akaja kaa na donoa donoa hivi, asema hey, imekula kwako nini? Sherehe ile ambayo mwenzako ataenda na wewe utaenda, ila wewe utanywesha wala utalisha, utakatwa kichwa. Mama yangu wewe, nisingekuhadithia. Asema huyu atarudi kazini, huyu atakufa. Baada ya muda tukio likatokea, harusi sijui ni sherehe hiyo hapo, birthday hiyo hapo, wote wakatolewa gerezani. Mmoja huyo na majagi yake na maglasi anamimina, mwingine akatundikwa. Ikatokea kama Yusufu alivyoitafsiri. Lakini Yusufu alikuwa amewaambia mambo haya yatakapotokea, wewe mnyweshaji, kwa sababu utakuwa hai, usisahau kunitaja mbele ya mfalme. Lakini watu wakishafanikiwa huwa wanasahau matatizo waliokuwamo. Ndio maana Ufufuo na Uzima tunasema hivi, kukumbuka ulikotoka inabidi kuongeze kuambatana. Yaani isitokee siku tukasahau kwamba tuliwahi kuwa kwenye jengo baya na tulikuwaje. Tusisahau siku moja tu kwamba tulikuwa tunaenda kwa shida, vyombo vilikuwa vinasumbua sumbua. Tusisahau. Tusisahau kwamba nani tulikuwa nao wakati tunachafuka, tunapiga tofali na simenti zenyewe tulikuwa hatuna hela, tunaleta mfuko mmoja. Tusisahau. Tusisahau kwamba tuliwahi kusali sehemu haina tiles na vumbi na wala hatukupiga chafya. Tusisahau. Usiposahau hayo mambo, basi utaambatana zaidi. Kwa sababu gani? Unasema kama tulitoka pale, basi kuna mahali tunaelekea. Kama kweli tulikaa eneo tunasali, kuna vumbi na hatukupiga chafya wala hamna mtu aliyeumwa ukurutu kwa sababu ya vumbi la simenti, basi tukiwa na tiles ndio tumsifu Bwana zaidi.
Lakini wanadamu wana kawaida ya nini? Ya kusahau. Unamwambia Bwana nakusaidia, lakini baadaye na mimi nikumbuke. Akishafanikiwa amevuka, kaingia sehemu tu na yeye anaendelea kunywesha, anasahau. Usiwalaumu wanadamu, huwa wanasahau mpaka lije litokee jambo lingine, lakini hivi hivi anasahau na anakusahau kabisa. Ukimpigia simu, bwana, mimi ndo yule ambaye nilikuwa nakuombea, unaendeleaje? Unaniombea mimi? Ambia ndo mimi nilikuwa nakuombea siku ile, ukumbuki tukafunga kabisa wote wawili, alafu tukaja kanisani nikakuombea ukatapika vitu vyeusi. Sikumbuki. Amesahau. Kwa nini? Mafanikio yamemfanya amesahau. Kajamaa kwa sababu kananywesha, kamesahau kalikuwa gerezani, na kamesahau kalimwacha mtu ambaye alikaambia, hey, mnyweshaji, usisahau kunitaja mbele ya mfalme utakapoenda. Sasa kimbembe, bwana mkubwa kaota sasa, baba mwenyewe kaota sasa, mfalme kaota, kaota ndoto, kaamka usiku, ameota ng'ombe wembamba wametoka mahali, eti wanaosogelea ng'ombe wanene, alafu ng'ombe huwa hali ng'ombe, lakini eti akawachukua wakawameza wote. Yaani wanamaliza yule wa saba mnene anamezwa. Farao akaamka. Hii ndoto ya namna gani? Sababu nategemea mnene ana nguvu, inabidi amtafune mwembamba, mbona hii kinyume? Lakini akasema namshukuru Mungu ni ndoto. Acha nikalale bwana. Acha nikalale. Akalala bwana. Usingizi tu ndo unaingia tu hivi. Pap, masuke haya. Masuke madhaifu. Yaani hata yanavyotikiswa yakilala kuamka ni shida. Masuke membamba madhaifu yanarukaruka, yanasogelea yaliyo manene. Eti yalipoyafikia yakayameza. Akashtuka tena. Wana mama sielewi haya. Cha ajabu usingizi ukapaa. Amani yote ikaisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anatafutwa. Kama tafsiri hii ikitoka kwa Farao mle mle ndani, jamaa atatokaje gerezani? Inabidi ifike mahali upewe kitu ambacho hamna mtu mwingine anacho. Ni wewe tu. Nuhu alichokuwa nacho, wazungu wanahangaika mpaka leo. Mpaka leo wanaweka vipimo, au hapa alikosea, hamna. Rudi kwenye Biblia, iko sawa. Weka, weka, sukuma, linakatika. La kwake mbona alikukatika? Upewe kitu ambacho wengine hawana. Upewe akili ambayo hamna mwenye nayo. Watu wakose amani kwa sababu wanakuhitaji. Watu wakose amani, mtu akose usingizi, anasema yani sijui asubuhi ifike saa ngapi nikamwona yule bwana anishauri. Na wewe ushauri wako ni wa kulipa. Unakanani, unakajengo kako hapo kana viti viwili na viti viwili hapa. Kwa hiyo hapa atakaa mke, hapa mume, mimi nitakaa hapa, na kama wana mtoto wao atakaa hapa. Ushauri. Utabuku kwa ajili ya ushauri. Kuna duka moja la vitabu linaitwa House of Wisdom, liko Posta. Kipindi likiwa kubwa, sasa hivi wamelipunguza kwa sababu ya kodi. Kodi ya posta ilipanda juu, wakalipunguza duka. Lakini kabla likiwa kubwa vile, linauza vitabu, lakini yule muuza vitabu ameweka kachemba kadogo kwa ajili ya cancellation. Yaani ukitaka kucancel yule, kwa sababu anauza vitabu ila amevisoma sana mpaka ana solution za matatizo mengi hasa ya ndoa. Kwa hiyo ameweka kachemba kake hapa, ila yeye hatozi hela, ila anachokwambia hivi, kama unataka kweli ni kushauri, kubali ni kurecommend na vitabu vya kusoma.
Kwa hiyo anaweka kachemba kake pale, we nini? Yaani mimi yani tukifika nyumbani huwa aniongeleshi. Okay? Na wewe mimi simuongeleshi kwa sababu namkutaga amenuna, najua ameninunia mimi. Ah, okay. Anaidadavua, anaichanua, anaichanachana, afu akimaliza kitabu hiki hapa kinaitwa Point Man, kitabu hiki hapa kinaitwa Fatherhood, kitabu hiki hapa hapa, haya chukua hivi, lipa hela. Amepata hela. Pokea akili ya kuwa na kitu ambacho wengine hawana kwa jina la Yesu, ili kutokea kwako ziwepo solution ambazo watoke mbali wanazitafuta. Suleimani ana hekima ambayo watu wametoka mpaka Ethiopia. Malkia wa Sheba ni Ethiopia hiyo, amesafiri anaenda kuabudu, ila tu amsikilize Suleimani. Yaani akae tu asikilize. Ehe, hebu niambie. Suleimani Biblia inasema hivi, akanena mifano 1003. Nyimbo 1003 na mifano si mingapi, mingi tu. Yaani ukikaa kwake tu anakwambia kulikuwa na mtu fulani. Sio kwamba hiyo mfano ameusoma mahali, ana generate kichwani. Parables za kutosha, vitendawili, mithali hiyo unayoisoma mstari ya kwanza mpaka ya 31 ni mtu. Kamateni sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana ni uzima wako. Mwanangu, usisahau sheria ya Bwana. Zote hizo ni mtu anatoa kichwani, anaandikiwa mahali hapo kwamba yani akiongea tu jamaa wanaandika, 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 afu sisi tunasema fungua Mithali sura ya 3 mstari wa 10. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Kwa sasa huyu alipoota ndoto na akagundua kwamba hii ndoto inamtesa, akaita utawala mzima. Jamani, nimeota 1 2 3 na sijaona mtu ambaye anaweza akanisaidia. Wakajaribu, wakajaribu, wakasema Farao, sio kwamba kuna kitu umekisahau hapa katikati. Mwambia hamna, sijasahau kitu. Sasa ng'ombe au umekosea, wale ng'ombe wanene ndo walikula wembamba. Sema no, iko kinyume. Sema unajua mimi ningekusaidia kama ingekuwa kwamba wanene wamekula wembamba, lakini kama ni wembamba na wamekula wanene, hiyo Farao kwa kweli mimi siwezi. Wewe siwezi. Ita wenye akili wote hamna. Ita wenye hekima hamna. Wasomi wa nchi wote hamna. Mokaji anaingizaga glasi, anasikia vikao na anarudi. Baadaye akasema, nimekumbuka. Nimekumbuka mzee, umekumbuka nini? Nimekumbuka. Kwanza wacha nilie kwa ajili ya jamaa yangu. Nani? Kuna jamaa yangu bwana, tulikuwa wote gerezani, alikufa. Wacha nimlilie kwanza. Ukimaliza kulia tuambie. Bwana, tuliota wawili, ila niko peke yangu. Mwenzako yuko wapi? Tuliota wawili na wote tukahadithia mtu mmoja. Yeye ndoto yake ilikuwa inaelekea kwenye kufa, ya kwangu inaelekea kwenye kurudi kazini. Akatutafsiria jamaa mmoja ni Myahudi amefungwa kwenye gereza hili ili mfalme ambao nilikuwa nimefungwa mimi. Yuko mpaka leo, ni mdhaifu dhaifu hivi kwa sababu ya kifungo, lakini akili zimo, ufahamu umo, maarifa yamo, exposure zimo, hekima imo ndani yake. Yule bwana alitatua fumbo kubwa mno kuliko ambavyo tulikuwa tunawaza. Na baada ya muda mfalme, wewe uliniita, ndo hapa na mimina kama unavyomimina hivi, na mwenzangu alikufa. Nimekumbuka yule jamaa bado yuko gerezani, fanya mpango aletwe. Jamaa yuko pale tu, ajui hata kama atatoka lini. Hamna mtu anayemfahamu Misri, hamna mtu anayemfahamu, kwa sababu jamaa walimuuza na wakaenda wakamwambia baba yao amekufa. Kwa hiyo hata mzee anajua kijana alishafariki, sina namna ya kuanza kumtafuta popote, alishafariki. Tumaini zima limezima. Kwa nini? Hata waliosema kafa hawawezi kwenda kumtafuta. Kwa nini? Kwa sababu tukimleta si uongo huo. Yuko gerezani, ajui kabisa ni kwamba kuna namna nitakuja kutoka. Ghafla gereza, nani anaitwa Yusufu? Mimi hapa. Njoo hapa. Ndevu hizo hapo, nywele hizo hapo, kucha kama msukule, nguo ni ile ile imechakaa na namba imepigwa hapo 3400, mfungwa namba hiyo. Ambia ehe, tupite kwanza kwenye duka, tupite saluni kwanza, utoe uchafu. Toa uchafu wote, toa uchafu wote, toa uchafu wote, kaoge sasa. Kuna nini?
Au wafungwa wa huku ili wanyongwe inabidi waoshwe kwanza. Sema kwa sababu unaweza ukadhani unaoga unafurahia, kumbe unaoga ili ufe vizuri, unang'aa. Ili waseme marehemu alikuwa ana shida. Kanyoa, kasafishwa, kakaa vizuri, baadaye wakapitisha kwenye duka la nguo, piga suti ambayo ni size ya anakoenda. Kwa sababu Farao huwezi kumletea mtu mchafu mchafu asimame mbele yake, ni dharau. Akaletwa amenyooka, ingawa amekonda, kwa sababu chakula kile ni mara moja saa 12 jioni na kazi nzito. Kwa analetwa pale ana mashimo mashimo humu. Ambie, he, wewe mimi ndo Yusufu. Farao ana shida nyingine, ana shida ya tafsiri. Kakimbilia kwenye ndoto yake. Bwana, mimi nimeota ndoto bwana. Namna mtu ameweza kuitafsiri. Lakini nimeambia wewe unaweza. Ambia mfalme, mimi siwezi, ila Mungu ninayemwabudu anaweza. Mimi siwezi, ila Mungu anipaye akili anaweza. Nilikwambia siku ile kwamba unapompokea Mungu akaingia ndani yako, anaingia yeye hekima, akili, maarifa, ujanja, utaalamu, kila kitu kinaingia ndani yako moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi Yusufu anachomaanisha ni kwamba huyu jamaa akae ndani yangu huyu anaweza akatoka akatafsiri vitu na akarudi ndani. Kimsingi ndo akili yenyewe. Mungu na akili yake, akili na Mungu. Naomba tusome Biblia ili twende kwa pamoja. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 14. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto. Si unaona? Amuulizi mambo mengi kwa sababu amemleta kwa ajili ya ndoto. Nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Watu wasikie habari zako kwa jina la Yesu. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi Mungu, si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni. Sitaki kuisoma tena ndoto hiyo, wote tunaifahamu. Mstari wa 23. Natazama masuke membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao, na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Waganga sio saizi yao hii. Mganga yeye akawadanganya wengine. Hii ndoto saizi ya Yusufu. 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Jamaa akaanza kwanza kaziunganisha hii na hii. Farao kitu ambacho alikuwa hajawaza, anasema nimeota ndoto mbili. Anasema hamna cha mbili, ni moja. Wewe umeota moja. Farao anajigeuza kwenye kochi lake. He, leta maneno Myahudi. Ndoto ni moja. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, usiseme mbili. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7. Wewe ungewaza, hata wewe ungewaza. Yaani kwamba eti ng'ombe ni miaka. Kwa sababu wewe ungesema tu ng'ombe ni uchawi. Au ng'ombe ni mizimu saba inakuinda mfalme. Si unaona wana pembe? Si uliona wana pembe? Tuko pamoja Farao. Si walikuwa na pembe? Unampanga mfalme. Kama una akili unakaa pembeni. Bahati nzuri jamaa walikuwa wako honest kwamba bwana sisi hatuenei ili ni zito zaidi. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7 na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Yaani hapa kamthibitishia kwamba hii ni saba mema na hii ni saba, hii ndoto ni moja. Usitutishe Farao maota mbili. Akija mtafsiri anakuambia unganisha zote, ujumbe ni mmoja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Kajinyoosha tena. 28. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, twende sasa. Miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa. Ndio maana yaliliwa yale wanana wale wote wakamezwa na wembamba katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Kijana anaendelea, ametoka gerezani na hatuoni kama ameshakunywa chai, kafikia kazini. Twende. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Huu ujumbe kwako, kila ukiota ndoto ikajirudia mara mbili, jua inataka kutokea haraka. Arudia tena, kila ukiota ndoto, kwa sababu unaweza ukaota ndoto umelala saa 4 ukaiota saa 7 ukashtuka, ukalala saa 9 ukairudia hiyo hiyo. Kama una akili nzuri usilale tena, aidha ni nzuri au mbaya, usilale tena, shughulika nayo, na ikibidi tu usingizi uje ukiwa unaomba. Naeleweka? Yaani kama ukiota kitu mara ya kwanza usiku huo huo ukakiota tena, usilale tena. Sema tu kabisa yani kwamba hiki kinataka kitukie tena kama asubuhi. Kwa hiyo kiwai usiku ule ule. Narudia tena ili andiko. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara ngapi? Mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. 20:33, tusome wote kwa pamoja. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Mwenye akili kaanza kutoa ushauri sasa kwamba kwenye ishu hii mganga hatafaa, afisa kilimo hatafaa, waziri wa mahindi hatafaa, katibu mkuu wa maembe hatafaa. Hapa aletwe mtu ambaye zimo na awekwe juu ya nchi yote ya Misri. Kwa nini? Wewe Farao na wewe uenei. Yaani awekwe bongo lingine ambalo lenyewe liko vizuri na ndo likae juu ya nchi yote ya Misri. Wenye akili wanahitajika. Ndio maana leo ni siku ya 4 tunazisaka akili. Kwa nini? Kwa sababu wenye akili ndio inabidi wakae juu ya nchi yote ya Tanzania. Wenye akili ndio wakae juu ya mtaa ili mtaa usipigwe na njaa. Wao kusikia hivi karibuni wanasema mwenye mahindi ayatumie vizuri. Au hujasikia? Kwa nini? Wanasema utabiri wale leo unaonesha kutakuwa na ukame kule mbele. Mvua za vuli zitachelewa kunyesha. Kwa hiyo mazao yanakuwa machache. Kwa hiyo mwenye mahindi ayale huko akiangalia. Tunahitaji mtu mmoja tu mwenye akili ndo akae hapo juu aseme hivi, hii mito yote ya nini? Kama bado tunategemea tu mvua inyeshe, hii mito ya nini? Lakini acha tuendelee na somo. Farao na afanye hivi. Nampenda Yusufu. Anashuka vitu vyake tu, hata aulizi jamani chips ya ikulu iko wapi? Wacha tupige kazi kwanza tu, tuuze sera, tuuze kila ambacho Mungu ametupa. Wenyewe wataamua wenyewe. Wenyewe waamue kwamba je, kwa sababu kama una akili aliyetatua tatizo ndo abaki. Ila kama una akili utasema okay, tumekuelewa, nenda tu nyumbani. Farao anafanya hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri. Jamaa ana akili huyo. Unaona anavyokwenda? Hata wewe ungewaza sehemu ya 5. Unasema Farao apewe fungu la 10. Yeye amesema 1 ya 5.
Ndio iletwe itunzwe, watu wale nusu tu katika nchi ya Misri katika miaka 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa, kwa sababu ndoto inaonesha nchi itaharibiwa na nini? Na njaa. Sasa natoa akili mi Yusufu, fanyeni hivi, sio kutafsiri tu, tupe na nini na ufafanuzi, tufanyeje? Nimekuona unagongwa na gari, kwa hiyo nifanyeje? Na kuona huko kwenye jeneza, na kuona huko kwenye jeneza umelala hivi na pamba kwenye pua. Oh my Jesus! No, tuambie tufanyeje? Kwa sababu ataishia tu kwambia na kuona. I can zoom you. Nakwambia zoom papa. Zoom, na zoom, na zoom. Say, ah, I can see you clearly now. Na kuona ujauzito unataka kuharibika. Nifanyeje sasa? Umeona ndio, ila nifanyeje? Mtu mwenye akili akimaliza tu kukuonesha tatizo, anaanza kulikatakata vipande, kuonesha tu kwamba hii haitakupata. Kwa sababu gani? Tafuta wasimamizi waweke juu ya nchi yote ya Misri, chukua chakula cha kila jimbo kitunzo kwenye maghala ya majimbo kule, na awepo mtu mkali asiyechekea watu, alinde chakula, na nchi yote sheria wale nusu ya chakula, kingine kusanya chote. Sio unatutisha tu na njaa, tuambie tuiepukeje. Huyu aliyekupa akili ya kujua kwamba hii ndoto inakuwa hivi, hajakupa akili ya kujua kwamba turukeje huu mtego. Tumepewa akili za vyote kwa jina la Yesu, kutambua tatizo na kupata solution sisi wenyewe. Tukishajua kwamba wanachukuliwaga msukule, tunapewa na solution kufanyaje? Kuwaita. Usishie tu kwamba ninavyokuona haumo, niite. Ninavyokuona huna kichwa hapo, hiyo miguu kama ya marehemu hivi, nifanyeje sasa? Naona miguu lakini kama miti. Ufufuo na uzima, tunatokea hapo tunaenda mbele zaidi, kuita ile ambaye haipo ije ikae. Pokea akili kwa jina la Yesu. Neno hili likawa jema machoni pa Farao, 37, na machoni pa watumwa wake wote. Yaani hata ningekuwa ni mimi ningefurahi sana. 38, Farao akawaambia watumwa wake. Hebu soma mwenyewe. Huo ndo mstari sasa. Yaani ukimaliza hivi, wewe unakaa pembeni tu. Ambia mtaiva wenyewe tu. Unakaa pembeni tu. Ambia kama nilivyosema ndio hivyo, mkuu uishi milele. Kinachobaki ni wenyewe tu. Jamaa kaita watumwa wake wote. Asema ndugu zangu, hatusikii lakini wacha tuongee. Tupate wapi mtu kama huyu? Kwa nini? Sababu waganga, si unakumbuka tuliongea nao asubuhi na walikuja na vifaa vyao vya kazi na ilishindikana. Si unakumbuka wenye akili wote na wasomi walikuja hapa, tukawapa na juisi za baridi, lakini hamna walichokitoa. Si unakumbuka wale wazee wote, wazee wa mtaa wa Dar es Salaam wote, wazee wa Dar es Salaam, tukawaita waje atutatulie hili jambo. Wakafika pale, walichofanya tu walichafua nyumba yetu na viko vyao vya kuvuta, lakini hamna walichotoa. Tupate wapi mtu kama huyu? Walituambia tupeni sigara za kutosha na tumbaku, tukawapa, wakavuta wakatema mate humu, lakini hawakutoa chochote. Tupate wapi? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye anaweza akatafsiria jambo hili? Tupate wapi? Kumbe tunahitaji kuwa na akili ili baadaye watu wakae waseme tupate wapi mtu kama huyu? Ina maana kwamba kupiga hesabu kumkosa, tumekosa vingi, tuwe naye. Hata kama akitupa tu masharti kwamba kama mnataka niwe pamoja nanyi Jumapili mniache nikasali, ndio tutakuruhusu, nenda ukasali. Lakini mfahamu kabisa kwamba sitafanya shifti za usiku, kwa sababu wakati mwingine nakuaga na mikesha mikesha.
Ndio, hatuna neno na hilo. Kingine basi, wakati mwingine mara moja moja mnipe na mimi nifungue vikao kwa maombi. Hilo tu, ubarikiwe sana. Tupate wapi lakini mtu kama huyu? Mtu huyo atakuwa ni wewe. Bila shaka atakuwa ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu akili aliyo nayo Yusufu iko ndani yako pia. Kwa sababu ni Mungu yule yule ambaye anakaa ndani ya Yusufu yuko ndani yako. Hebu weka mkono wako kifuani, sema Mungu yumo ndani yangu. Watu waumize vichwa kuwa na wewe sasa. Kuna ushauri ukiutoa baadaye mnapomaliza tu pale, nimekumbuka. Nimekumbuka jambo. Ukimaliza kuongea na mtu au umekutana mara ya kwanza, nani wa kwanza kumwomba mwenzake simu? Ndio muhimu ulipo. Yaani tumemaliza tu. Wewe ndo unaombaga simu au unaombaga simu? Kwa sababu hapo ndo una value kwamba naweza nikamhitaji tena. Namba yako. Kumbuka, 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 kumbuka. Umeomba simu mara ngapi? Namba ya simu. Na umeomba mara ngapi? Yaani unazo nyingi, ila hamna mtu aliyewahi kuomba namba ya simu baada ya wewe kuongea. Kwa nini? Ulichoongea akihitaji tena. Yaani ulichoongea hana shida nacho tena, wala hana kiu ya kusikia cha pili chake. Ndio maana hakukutafuta tena wala hana shida ya kutafuta. Lakini kutokea hapa watu ndo watakuwa wanakuomba namba ya simu. Yaani ukitoa tu ushauri wako ukamaliza, afu kasema jamani kuna mahali nawahi, naomba tu niondoke. Hey, namba yako ya simu ya WhatsApp. Kwa jina la Yesu. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kumbe wenzake wote ndo walichokosa. Nini? Roho ya Mungu. Wamekosa roho ya Mungu. Kumbe roho ya Mungu ndo mashinari ya akili yenyewe. Kumbe roho ya Mungu ndo ana produce nini? Akili. Kwa sababu gani? Kumbuka roho ya Mungu ni mwalimu. Ina maana kwenye kunena kuna vitu unafundishwa. Ataanza kukuongoza kwenda kwenye vitu ambavyo hata wewe ulikuwa huvijui. Yaani unakuta tu unakwenda, unakwenda, unafanya, unafanikiwa kwa sababu ni roho wa Mungu aliyekuwa juu ya Nuhu. Ni roho wa Mungu aliyekaa juu ya Samsoni akapiga watu ambao akimaliza kuwapiga roho wa Mungu akiondoka hata anashangaa, hivi nani kawaua wote hao? Ni wewe. Hata mimi nashangaa. Sijui nimetumia wapi nguvu hii. Pokea akili ambayo inatokana na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, ili kusudi uweze kuproduce mawazo ambayo wengine hawawezi, kwa sababu hiki ambacho unacho hawana. Filipo na Andrea na Petro wakatenda miujiza kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Mpaka Simoni akajaribu akasema, Bwana mimi kwenye uganga wangu hii kitu ndo sikuweza kabisa. Akawanyemelea anasema, mnauza shingapi? Nini? Biblia? Hapana. Mnauza shingapi huyu Roho Mtakatifu ili nikimpata niache wokovu nirudi kule, tapiga pesa. Pokea Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Kumbe ni hela pia. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kwa neno la Yusufu watu wa Farao watatawaliwa. Kumbe wanatawaliwa na mwenye akili. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Basi kumbuka, akiwa kwa Potifa mambo yalikuwa vile vile, yaani kaachiwa tu chumba cha kulala na mke wa mtu, basi vingine vyote viko chini yake. Kwa nini? Alijua Potifa huyu jamaa na akili, akiwa kwangu kila kitu kitaenda sawa, akamweka juu ya kila kitu. Kwa nini? Akili alionayo.
Unamwona tu ameingia tu hivi kwa Farao kujieleza tu kidogo, akamwambia hapa hahitaji interview, hahitaji kufanya uchunguzi, ulizaliwa wapi, makaburi yenu yako wapi? Hahitaji kuulizwa si cheti cha kuzaliwa au lugha kama unaijua, hatuhitaji yote hayo. Mimi leo natamka utakuwa wewe unafata kwangu. Yaani mimi nikitoka mimi tu kwenye kiti cha enzi, vinavyofuata vyote wewe Yusufu. Utawale watu wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akupe akili ambayo mtu akianza kukusikia tu, mtu akianza kukusikia tu ashawishike kukusikia tena. Mtu akianza kukusikia tu ashawishike akusikie tena na tena na tena na tena, alafu baadaye akupishe nafasi aseme njoo ukae hapa, wewe unaweza zaidi. Watu ndivyo wanavyopataga kazi. Ana present alafu akimaliza asema kijana, tuonane baadaye. Basi wewe utakaa pale unapaweza kabisa, uwe wewe kwa jina la Yesu. Na kwenye kuomba leo, omba hicho. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, kwamba yani Yusufu ataamua kwa badala ya rais au Farao. Yaani Farao akitaka kutoa kitu ambacho alikuwa anatoaga siku zote, Yusufu anaandika, afu akimaliza pete si anayo, apiga pap, inakwenda. Kasema nani? Kasema Farao, ila kimsingi kasema Yusufu. Kwa nini? Si muhuri anao. Ukiwa na muhuri unavyo. Ukiwa muhuri una ofisi. Wewe angalia tu makatibu wa CCM wanatembea na mihuri kwenye begi. Ana ofisi hapo alipo. Ukimsogelea tu anakugongea kadi yako, unaendelea. Anasema eti tatakuwa ofisini. No, muhuri ninao. Ukiwa na muhuri una ofisi. Kiti tu ndo una, hata kuona umekaa kwenye kiti cha Farao, lakini muhuri wake ninao mimi. Kwa hiyo naweza tu nikafanya chochote katika nchi. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Mambo mazuri. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, Umefika? 30 ngapi? 44. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao. Sawa, tunajua wewe ni Farao. Leta maneno. Na bila amri yako Yusufu, mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Au soma tena. Jamaa, kwa sababu ya akili Farao analopoka vitu. Yaani akili ile ambayo ameisikia inamfanya anafungua vyote ambavyo anavyo. Yaani kimsingi utawala umehama, umetoka hapa huko kwa Yusufu. Anasema nchi yote ya Misri, mtu akitaka kufanya hivi wewe umruhusu, na akitaka kufanya hivi uruhusu. Simama tuombe. Mpaka hapo hujajua kwamba unachohitaji ni kikubwa mno. Sio akili tu ya kuwazia. Tunahitaji akili ambayo inaweza ikatatua matatizo ambayo wengine amewashinda. Hata mtaani kwenu kuna matatizo mengi tu ambayo unaweza ukayatatua, afu baadaye wakasema hivi, tupate wapi mtu kama huyu? Uchaguzi ujao hata kama hutaki tutakuchukulia fomu. Waamue tu kabisa kwamba yani hata kama hutaki sisi tutaenda na kuijaza, tutaijaza sisi. Na kama hutaki tutairudisha. Na kama hutaki tutakupeleka kwenye kampeni tukawa tumekubeba. Kwani unatushinda wewe? Mtaa mzima unatushinda wewe? Una akili alafu umekaa nazo tu. Akili zianze kusumbua mtaa kwa jina la Yesu. Watu waanze kuulizana, bwana, vipi mheshimiwa? Unaanza kuitwa mheshimiwa, ujao mheshimiwa. Unaanza kuitwa tu mheshimiwa upo. Kwa nini? Anaona kukuita kawaida ni kama hajakuheshimu. Kwa jinsi anavyokuona upeo wako na akili yako na jinsi unavyong'amua mambo.
We ni mheshimiwa kabla hujawa mheshimiwa, na baadaye uwe mheshimiwa tena kwa jina la Yesu. Uwe kama Yusufu kwa jina la Yesu, ambaye hata kama yuko gerezani akili yake haipungui kwa jina la Yesu. Uwe kama Yusufu ambaye hata matatizo yakimpiga kushoto na kulia bado aluzi focus kwa Mungu wake kwa jina la Yesu. Yuko gerezani lakini bado ana connection na Mungu wake, kiasi kwamba ukimtoa tu leo ukamnyoa ndevu na nywele ukamvika nguo ukamleta mbele ya Farao, majibu ni yale yale kama alivyowapa wengine. Mungu akupe akili ambayo ulikuwa uitegemei kwenye maisha yako, akili ambayo sio yako tu tena, ni yako na wote wanaokuzunguka na wanaokutegemea na wale wote ambao unajua wakikusikia tu wanahitaji akili hiyo. Akaitwa kutoka gerezani ili aje atatue tatizo la taifa. Mimi nakwambia hivi, baada ya mtaa ni kata, ni wilaya, ni mkoa, baadaye tutakuhitaji kwenye taifa, ukae sehemu fulani utoe ufafanuzi wa matatizo ambayo waliosoma yamewashinda, waliosafiri nje ya nchi yamewashinda, lakini wewe kwa akili ya Mungu yamejaa ndani yako na umeyapata kwa jina la Yesu. Pokea akili ambayo wengine hawana. Hey! Hicho ndio tunachohitaji. Hatuhitaji tu raba shabaraba induru na makaba. Baada ya hapo unaweza kutatua tatizo. Uwe na uwezo wa kulitatua tatizo. Kila mtu aiangalie matatizo kama fursa sasa. Yaani kila ukiangalia tu matatizo uione hii ni fursa kabisa hii. Je, nilivaa au sinilivaa? Siogopi tena, nalivaa hivyo hivyo. Ukimwona mtu anaumwa anachechemea, hata kama amelala nyumbani, mvae vile vile, nyoosha miguu, amepona sawa, hajapona sawa, ila mimi namvaa kwa akili ya Mungu ikijua kabisa kwamba kupitia yeye nainuka hatua nyingine mpya. Siogope tena. Kwa sababu gani? Baada ya hapo eti utukufu wote unamwendea Yesu. Sisi tuko hapa tunamwongelea Yusufu ambaye aliamua kwenda mbele za Farao akayaongea yote. Bwana Farao, unajua Farao, what if umemdanganya? Sasa likakuua. Liko desperate kujua tatizo ni nini na jinsi ya kutoka, maana nchi yote inamwangalia yeye. Lakini yupo mtu mwingine ana akili kuliko Farao na yuko gerezani. Toka gerezani kwa jina la Yesu. Na ukitoka gerezani njoo na solution. Walio nje wana matatizo, alafu wewe uliyefungiwa una akili. Toka kule uliko kwa jina la Yesu. Njoo uwavae wale ambao wanadhani wana akili kumbe hawana. Mungu amekuja ili vipofu wapate kuona na wanaoona wawe vipofu. Neema za Mungu ni kubwa mno, inauhisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema za Mungu, neema za mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yandoro na masuku shapa, indoro na masuku ya mandoro, ila mishimalam ninakusifu Kushukuru ina. Hebu endelea kumwomba Mungu sasa. Omba kwa kunena kwa lugha. Mwombe Bwana akujaze na akili, akujaze na ufahamu, akujaze na ujuzi, akujaze na mambo ambayo wengine hawana kwa jina la Yesu. Unahitaji akili ambayo itakuwa solution kwenye matatizo ambayo wengine wanaye. Yapo mambo ambayo yanasumbua eneo lote unalokaa na mengine yamekuzunguka, lakini ukimwomba Mungu atakujaza akili ambayo akili hiyo itakutoa gerezani. Utasimama pamoja na wakuu, utapewa nafasi ambazo hukuzitegemea, utaitwa pamoja na wengine wazito wazito kwa jina la Yesu. Yanduru na mashika poro la mandama eri ya masundu na makapa eri ya moshamando na manama eri ya masundu na makapa eri ya mashamando na manaba eri ya mando na makapa ya mando na manaba indu na makapa eri ya mashikapa. Imeandikwa tangu siku ile sisi hatuachi kuomba mbele za Bwana ili Mungu awajaze na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Ninakuomba Bwana katika jina la Yesu utujaze na maarifa ya mapenzi yako, jaze na akili Bwana, jaze na ujuzi Bwana, indu na makapa, jaze na creativity Bwana, wa damu ya mwana kondoo, widen katika jina la Yesu Kristo thinking capacity yetu, wa damu ya mwana kondoo, uwezo wa kuwaza, uwezo wa kutatua mambo, uwezo wa kuyachakata mambo, uwezo wa kuyarename mambo, uwezo wa kuclassify mambo, uwezo wa kuyatatua mambo, uwezo wa kuyaona mambo, uwezo wa kuziona fursa kwa jina la Yesu zilizojificha, uwezo wa kuona nafasi zilizojificha, uwezo wa kuyaona matatizo kama mlango wa kutokea, uwezo wa kuziona shida kama fursa Bwana za baadaye. Indu na mashikapa. Bwana tupe macho katika jina la Yesu yenye akili, tupe Bwana masikio yenye akili, tupe Bwana katika jina la Yesu vinywa vyenye akili, tupe mioyo yenye akili kwa damu ya mwana kondoo. Rindu na mashikapa. Hebu muombe Bwana kwa jina la Yesu.
Yamashaka para babasata kepere mashata ere mama sata kapara mama shaka para mama sata ere mama shaka para mama shaka para masata yamanda kapara mama shaka para masata ere mama shaka para mama sata ikara mama shaka para masata. Tupe akili Bwana yamakapashaka para mama sata ikara babasata kapara masata yamanda kapara mama shaka para masata ere masata yanamasia rikababa shaka para masata. Tupe akili Bwana yakapashaka para basata, tupe maarifa Bwana yamakapashaka para babasata rikarababashaka para masata eriamandaka para babashaka para masata rimasata kapara mashaka akili ya kujua kupasa kutenda yamakapashaka para masata eriamamasata kapara mashaka. Tupe akili Bwana yamakaparababasata kapara masata eriamamasaka para masata yamakaparababasata kapara masata yamandaka para babasaka masata eriamasaka para masata rikababasaka para masata ikarababasata ramasata. Tupe na maarifa Bwana yamakaparababasaka para masata eriamamasata kapara masata yamakaparababasaka para masata yamandaka parababasaka para masata eriamasaka para masata ikarababasata tarabasata riamata yamasia rikarababasata tarabasata. Tupe akili Bwana, akili ikaramasaka parabasaka tuje kutenda Bwana ramakapasaka ramasake tutende kiakili Bwana yamakaparabasaka ramasata tuombe kiakili Bwana yamakaparasaka ramasata tuchunge kanisa kiakili Bwana yamakaparabasata karamasata ramamasaka paramasata tufundishe kiakili Bwana yamakapasakarabasata ramamasata kaparabasata yamakaparabasaka tupe na maarifa Bwana yamakapasakaramasaka tupe ujuzi Yehova yamakaparabasata karamasata ramamasaka parabasata rimamasaka paramasata ikarababasaka tupe macho yamakaparama rimamasaka paramasata ili tuone fursa yamakaparabasaka rimamasata kaparamasata rikamamasakamaramasata rimamashakaparamasata rimamamasakaparamasata tupe macho yamakaparama rimasakaparamasata rimasakaparamasata ili tuzione fursa yamakapasaramasata rimamasakaparamasata masikio yetu Bwana yape macho yakaparamama ili ya kwamba rimamasakaparabasata rimamasakaramasaka tuzione fursa yamakaparabasakaramasata rimamasatakaramasata yamakaparababaramasata rirararamasakaparamasata.
Ere mama kaparabasata yakaparabasakaramasata rikarabasata. Tukumbuke akili Bwana yamakaparabasaramasata ere mama sakaparabasata. Tujenge kiakili Bwana yamakaparabasakaramasata ere mama sata kaparamasata yamakaparabasakaramasata ere mama sakaparabasata yamakaparabasakaramasata yamama sakaparabasata ikarababasakaparabasata ikarababasata.
Iramasundu na mana Eliamando na mashamana mana Eliamasundu na makapa Eliamando na makapa Eliamashamando na manama Lindo na makapa. Nena kwa lugha. Rimondo na mashamana mando Rimondo na makapa la mando Lindo na mashika para manama Eliamando na makapa. Mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili. Lindo na mashika para mando na ma Eliamando na makapa Eliamasundu na makapa. Atakapokuja huyo msaidizi Roho Mtakatifu, Lindo na makapa Eliamashamando na makapa Eliamando na makapa Eliamasundu na makapa Eliamando na makapa, atakutia katika kweli yote. Lindu na makapa, atanena limo shikapa ya kwake mwenyewe. Lindu na makapa, bali atachunguza yaliyo ya Baba na kuwapasheni habari. Lindu na makapa, tupashe habari. Lindu na makapa, habari za uchumi, habari za kimungu, habari za siasa. Lindu na makapa, tupashe habari namna ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Tupashe habari. Roho Mtakatifu, lindu na makapa, Roho wa Bwana nena ndani yetu. Lindu na mashikapa, amani yako Bwana ipitayo fahamu zote ituhifadhi Bwana. Amani yako Bwana, amani yako Bwana, neema yako Bwana. Lindu na makapa, omba amani ya Bwana. Lindu na mashikapa, amani ipitayo fahamu. Lindu na mashikapa, na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Lindu na makapa, mioyo yenu na nafsi zenu. Lindu na mashikapa, naomba Bwana amani yako, amani yako, amani yako moyoni. Lindu na mashikapa, Roho Mtakatifu ongea nami Bwana kupitia amani ya moyo. Lindu na mashikapa, nikisikia amani ya moyo basi nijue ni wewe umeniruhusu, na wewe unasema niende, na wewe unasema nitende, na wewe unasema ninene, na wewe unasema nikubali. Lindu na mashikapa, omba amani ya Bwana. Lindu na mashikapa, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Lindu na mashikapa, imeandikwa amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Lindu na mashikapa, ninaomba amani yako Bwana iamue ndani ya moyo wangu. Lindu na mashikapa, iniamlie Bwana, iwe ni akili ipitayo akili zote, iwe ni fahamu ipitayo fahamu zote. Lindu na mashikapa, amani, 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 amani. Lindu na makapa, limo shandu na makapa. Mombe Bwana akujaze na hekima. Lindu na makapa, omba hekima, omba hekima. Lindu na mashikapa, hearing heart. Lindu na makapa, understanding mind. Lindu na mashikapa, sharp mind. Lindu na makapa, wisdom. Ila makapa, omba hekima kwa damu ya mwana kondoo. Limo shikapa, lindu na makapa, ila mashikapa, kwa vyote ulivyo navyo jipatie ufahamu. Lindu na makapa, mwite hekima ni umbo lako. Limo shando na makapa, ila mando limo likapa, mwite ufahamu ndugu yako. Limo shando na makapa, ila masundu na ma, naomba hekima Bwana. Lindu na makapa, ninene nini, ninene wapi, ninene wakati gani, kwa nini ninene na nineneje? Limo shando na makapa, ila makapa, what when whom. Lindu na makapa, hao imo shikapa, indu na makapa, ila mo i masukuyama imo shando na ma. Napokea hekima indu na makapa ya kusimamia miradi, kusimamia biashara, kusimamia kanisa. Lindu na makapa, napokea hekima, pokea hekima. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea hekima, pokea hekima. Lindu na makapa, napokea hekima kwa jina la Yesu Kristo. Napokea hekima, imeandikwa lindu na mashikapa, ila makapa. Hekima ana mikono miwili, lindu na makapa, mkono wako kume limo shikapa, ila makapa. Kuna utajiri na heshima, na mkono wake mwingine lindu na makapa, kuna siku nyingi. Napokea hekima lindu na mashikapa, ila kapa, yenye utajiri na heshima na siku nyingi. Lindu na makapa, yenye utajiri na heshima na siku nyingi. Lindu na mashikapa, mosikapa, li mokopo, imoro ndani ya mwanadamu. Indu na makapa, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Lindu na makapa, kupitia pumzi za Mwenyezi napokea akili. Indu na makapa, jiombee mwenyewe, napokea akili, napokea akili. Indu na makapa, ila kapa, jijazie mwenyewe. Likapa, siku ya nne Bwana tunajaza akili. Limo shikapa, tunajaza wisdom, tunajaza maarifa, tunajaza mawazo. Lindu na makapa, naweka mawazo, wazo la biashara, wazo la mradi, wazo la kampuni, wazo la kilimo, wazo la kufuga, wazo la kuajiriwa, wazo la kuajiri. Windu na makapa, wazo la kugombea, wazo la uongozi. Indu na mashikapa, wazo la kuanza kitu.
Limo shando na makapa, wazo la kupanua biashara likapala malama, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Indu na makapa, limo shando na makapa, eli ya makapa, eli ya masondo na makapa, eli ya mashikapa, lindu na makapa, indu na makapa. Tamka maneno haya, napokea akili, napokea akili. Tamka kwa jina la Yesu, napokea akili, napokea, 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 napokea. Lindu na makapa, tamka maneno haya, najaza akili. Lindu na makapa, naweka, naweka, naweka kwa mkono wa Bwana, naweka, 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 naweka kwa jina la Yesu Kristo. Akili kama ya Nuhu, akili kama ya Musa, akili kama ya Yusufu, lindu na makapa, akili kama za Daudi, akili za Suleiman, lindu na mashikapa, lindu na makapa. Najaza kwa jina la Yesu. Kwa akili hizi nitunge mithali, nitunge mafumbo, nitunge vitendawili, nitunge kwa jina la Yesu Kristo, nitunge mifano, lindu na mashikapa, nitunge nyimbo, limo shikapa, nitunge hadithi, lindu na makapa, nitunge limo shikapa, niandike script, niandike lindu na makapa, business plans, lindu na makapa, niandike research, niandike proposal, limo shikapa, lindu na makapa, eliamando na marama, niandike vitu, lindu na makapa, nitunge vitu, nihadithie vitu, ninene vitu vizito, lindu na makapa, niongee vitu tangible kwa damu ya mwana kondoo, lindu na makapa, watu waje wanisikilize, watu watamani kunisikiliza, lindu na mashikapa, ila makapa, ewe ulimi, lindu na makapa, pokea uwezo wa kuongea mambo, kuimba mambo, kutamka mambo, kuongea mambo, kuelezea vitu, lindu na makapa, limo shakapa, ulimi mzito toweka, lindu na makapa, napokea ulimi sharp, lindu na makapa, napokea akili sharp, napokea masikio sharp, lindu na makapa, kusikia, lindu na makapa, napokea akili sharp, lika palamalama, lindu na makapa, niyachambue mambo, lindu na makapa, niyajue mambo, liko la balama, niyatambue mambo, lindu na makapa, kwa kunielezea kidogo nielewe sana, lindu na makapa, kwa kusikia kidogo nisikie sana, lindu na makapa, reabo shababa, lindu rikapa, lindu na makapa, elia makapa baba, elia mando na makapa, elia masukapa. Huku napiga makofi, mwambie Bwana asante, asante Bwana, lindu na makapa, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, lindu na makapa, asante Bwana, asante Bwana, lindu na mashikapa, lindu na makapa, asante Bwana, asante Bwana, nimepokea, lindu na makapa, napokea, nimepokea, likapa na manama, lindu na makapa, elia masuku yama, lindu na makapa, limo shikapa, elia mando na makapa, elia masundu na manama, elia mando na makapa, likapa. Dakika moja, omba kwa ajili ya ibada, lindu na makapa, ibada ya kesho Bwana, nena nasi Bwana, lindu na makapa, likapa na mama, mombe Bwana anene na moyo wako, anene na akili yako, anene na ufahamu wako, lindu na makapa, limo shikapa. Bwana kesho nihudumie Bwana, nihudumie Bwana, sema nami Bwana, lindu na makapa, nifundishe nikiwa nawafundisha wengine, nifundishe na mimi Bwana, lindu na makapa, niponye Bwana, lindu na makapa, niongoze Bwana, nielekeze Bwana, nijalie Bwana, nipigishe hatua Bwana, lindu na makapa, nikwamue Bwana, lindu na mashikapa, rimo rima imo osakapa, nibariki na mimi Bwana, lindu na makapa, nibariki Bwana, lindu na makapa, napokea, napokea kwa ajili ya kesho, napokea Bwana kwa ajili ya kesho, napokea, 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 najaa, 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 na shiba, liko la malama, na shiba Bwana, na shiba Bwana, na shiba Bwana, na shiba Bwana, lindu na makapa, lika parababa, kama mwanamke alivyojisemea, nikigusa pindo, lindu na makapa, damu itakoma. Nami Bwana nasema lindu na makapa, nikija kesho nikasikia neno lako, lindu na makapa, Bwana lika parababa, nijaze na akili zako, nijaze na maarifa yako, nipigishe hatua Bwana, lindu na makapa, lika parababa. Naomba kwa ajili ya mtu mwingine ambaye Bwana umepangaje kesho, lindu na makapa, na mjaza na shauku, na mjaza na kiu, na mjaza na njaa ya kulisikia neno lako. Mpe fedha, mpe nauli, lindu na makapa, mpe ruhusa, lindu na makapa, mpe utayari, mpe kuwahi, limo shando na manama, ili ya mando na makapa, ili ya mashikapa, ila masuku yaba yandu imo shakapa. Pokea akili, pokea uweza, pokea maarifa, pokea kwa jina la Yesu, pokea wepesi, pokea kwa jina la Yesu. Uanze kitu, uanze jambo, uanze jambo, uanze jambo, uanze jambo, uanze jambo, uanze kwa jina la Yesu, uanze kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyejiandaa ili umwibie anayoyawaza mema, ewe adui uliyejiandaa ili ukwapue idea iliyowekwa na Bwana ndani yake, ewe adui uliyekuja unamnyemelea ili uyafute aliyopewa na Bwana, na kukamata na kusambaratisha na kuvunja na kuharibu na kutoesha, pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Lindu na makapa, shindana naye, lindu na makapa. Imeandikwa, watu walipolala adui akaja akapanda mbegu, akapanda magugu. Lindu na makapa, mnyemelee aliyekuja usiku, mnyemelee aliyejipanga kuja usiku ili kukuibia. Lindu na makapa na kukamata, lindu na makapa, fyeka kwa jina la Yesu. Lindu na mashikapa, kamata, fyeka, Fyeka kwa damu ya mwana kondoo, fyeka kwa jina la Yesu. Ewe adui unayetaka kuninyemelea, ili usiku yafute yote, ili usiku ni format lindu na makapa, ili usiku reset kila kitu, lindu na makapa, kamata, kamata kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa damu ya mwana kondoo, vunjika, achia lindu na maachia, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo, lindu na makapa. Hautaniibia, hautaniibia, hautayafuta, hautayabadilisha, hautayachakachua hii shando na manama limo kuyapa limo karapa. Pige Bwana Yesu makofi makubwa. Yeah! Umepata, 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 umejaa, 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 umejaa ila makapa. Piga Bwana Yesu makofi makubwa. Huo ndo mwisho wetu kwa leo, na tutatoa sadaka huku tunaondoka. Amen. Lakini nataka tuimbe wimbo huu. Ukiusikia wimbo huu ujue ibada imeisha. Kutokea hapo tutakutana kesho. Amen. Ukitoka hapa, kunywa chai yako, kunywa mtoli wako, huku namshukuru Bwana, nimepokea akili. Mtoli nao kunywa huu, siku moja nitauuza mimi nipate fedha. Mandazi haya ninayokula siku moja nitayauza.